Ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam inakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi mara moja kwa mwaka anapaswa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya PGO hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya PGO hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Gwaride hilo litashereheshwa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini katika hilo tumewaalika wadau mbalimbali, na ndiyo maana ninapongeza kuungana na wasanii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli mmekuwa pamoja nasi. Kufanikiwa kwetu ni pamoja na kufanya kazi pamoja na nyie. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuburudisha watu, lakini katika burudani hiyo mnaelimisha. Lakini pia wanahabari, niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na jeshi lenu la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yale tunayoendelea kuyafanya, matokeo chanya ya namna jeshi la polisi linavyoendeleza operation zake kuifanya kanda iwe salama, mnapeleka taarifa hizo kwa umma na umma unapata haki ya kupata habari kupitia kwenu. Lakini pamoja na wanahabari, tunaendelea kutambua mchango wa kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo kimsingi mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamati zao za ulinzi na usalama. Wamekuwa wanafanya vizuri sana kutupa sapoti ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango wa viongozi wote kuanzia wale wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wajumbe wa serikali zile za mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla ambao chini ya kamati hizo wameendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tunazipokea na kuzifanyia kazi kwa wakati, na matokeo ni haya ambayo tunayashuhudia Dar es Salaam kuendelea kuwa shwari. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango unaoendelea kuletwa kupitia tasnia ya makampuni ya ulinzi binafsi. Makampuni hayo kwa ujumla yanaendelea kuratibiwa chini ya uongozi wa Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye yeye ni mkuu wa jeshi na kwa dhamana alionayo yeye ndio mlezi wa makampuni haya. Yameendelea kufanya vizuri kwa sababu ya uchache wetu. Niliwahi toa takwimu kwamba kwa Dar es Salaam na nchi nzima, ratio au wastani wa askari mmoja anatakiwa kuhudumia Watanzania wangapi? Sisi ni 1125 ukilinganisha na viwango vya kimataifa ambavyo askari mmoja anatakiwa kuhudumia Watanzania au raia 400, mwisho ikibasti kabisa 600, lakini sisi tumekwenda 1125. Kwa hiyo kufanya kazi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo napongeza makampuni haya ambayo yameendelea kujaza pengo la uchache wa ikama ya jeshi la polisi katika kutimiza madhumuni hayo. Lakini siwezi kuacha kutambua mchango wa vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kupitia kamisheni ya ushirikishaji wa umma ambayo inaongozwa na Fande Kamishna Ali Musa, ambaye yeye ni kamishna wa kamisheni hiyo, wengi walikuwa wanaita ya polisi jamii, lakini sasa tunaita ya ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya ulinzi na usalama. Vijana wale wa vikundi vya ulinzi shirikishi wameendelea kujitokeza, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba pale ambapo uchache wetu unapungua basi wanajazia. Lakini kupitia hili niendelee kuipongeza kamisheni hiyo kwa namna ambavyo imewatoa polisi kata kutoka kwenye ofisi zetu za mikoa hii mitatu ya Kinondoni, Temeke na Ilala, kuhakikisha kwamba kila kata ina mwakilishi wetu polisi kata.